Nini hasa kitu bora kwenye maisha? Mafanikio, pesa, nguvu au hekima? Nini bora? Mafanikio, kwa maana mafanikio kwenye kila kitu, au pesa, au mamlaka, kwa maana ya nguvu, na mamlaka fulani ukiamrisha kitu kinakuwa. Kipi bora? Having knowledge, having understand, having knowledge, having power, and also having wisdom. Which one is the best in life? Having wisdom. Why having wisdom? Kwa sababu hekima ndio inayoamua maisha ya mtu yaweje. Kinachoamua maisha yako yaweje sio hela. Hekima itaamua hii hela utaizalisha na uitumie mpaka wapi. Hiyo ni hekima. Si ndio? Mamlaka itaisha kukuambia tu amrisha watu wawili watatu, lakini kuna sehemu mamlaka inakwama. Mama Samia sasa ni rais. Baada ya miaka 5 sasa amestaafu. Lakini kuna mzee ana hekima. Mama Samia atastaafu bado yuko pale, hekima inamlinda, inampa maisha. Amen. Kwa hiyo kama kuna kitu cha muhimu kwenye maisha ni nini? Hekima. Aliyeandika Mithali ni Mfalme Suleiman. Na wote wafahamu kwamba Mfalme Suleiman aliwahi kuombwa na Mungu, kuombwa au kutakwa na Mungu aombe jambo. Na cha ajabu hakuomba fedha. Aliomba nini? Aliomba hekima. Mungu alivyoona ameomba hekima akampa na vitu vyote. Kwa wakati mwingine Mungu hatakupa vitu vingine kama hajaona hekima. Baba, naomba unipe upako. Upako ungekupa umeharibu. Upako bila hekima ni mateso kwa watu wengine. Mimi nakumbuka kipindi upako unakuja, nilikuwa na uwezo wa kushika breki za mtu za pikipiki akiwa kule. Yaani ni upako nalo, nataka sasa nimuonyeshe kwamba nionyeshe washikaji wangu kwamba mimi nina nguvu za Mungu. So naambia unaona jamaa pale, nashika breki za pikipiki yake nikiwa huko. Nafanya hivi vuru. Jamaa anaimba na pikipiki yake karibu kudondoka. Namtesa mtu wa watu bure. Kisa ni na nini? Nasema hivi, naingia kwenye heist. Haiwezekani mimi nina Mungu alafu eti nimekaa na mapepo. Mungu, kama mimi nina nguvu zako, naingia kwenye heist, mapepo afanyaje? Yalipuke. Watu wote wanalipuka mapepo kwenye heist. Wamenikosea chochote? Hakuna. Mapepo yao mimi yamenikera nini? Lakini kwa sababu sina hekima na nguvu, natesa wengine. Si ndio? Mke wangu ni shahidi hapa, nilikuwa na uwezo wa kutumia nguvu kwenye magrupu ya WhatsApp. Naingia kwenye grupu la WhatsApp napigia mtu moja moja. Naomba naye, namwambukiza upako, namwacha napiga makelele huko, wengine wanabigirishwa huko, mimi sinakata, nampigia mwingine. Ina maana gani? Mke wangu alikuwa anaita majambazi. Baba ametutumia majambazi, wamenivamia. Ina maana gani? Ni utoto tu. Hii ambayo nyinyi mnafurahia, mtu anasema ili mjue mimi na upako. Haya njoni, mtu anakuja na kitambaa unadondoka, nyinyi mnashangilia. Ina maana gani? Ni upuzi. Haya, mtu amedondoka sasa ina maana gani? Ufalme wa Mungu umejengwaje? Amefaidika na nini? Akiamka deni la kodi liko pale pale. Ugonjwa ndani yake uko vile vile, kwa sababu lengo ni kukuonyesha wewe kwamba nina upako. Ina maana gani? So upako bila hekima ni mateso kwa wengine. Mungu, naomba unipe upako. Sawa mwanangu, hekima huna, sikupi. Amen. Mzee Kakobe amewahi kufanya mavitu makubwa kwenye hii dunia, sio Tanzania, kwenye hii dunia. Lakini hujawahi kumwona akimwambia mtu mtama, mtu akadondoka kule kwa nguvu. Hujawahi kuona akishika mtu akidondoka. Never. Unasikia tu amenyanyua kipofu, amenyanyua kilema. Huyo ni mzee nani? Mzee Kakobe. Njoo kwa watu wengine kina Dennis sasa. Pangeni mstari. Chukua kamba. Tumefanya maututo ya hovyo. Haya, shikeni kamba wote. Haya, ili mjue Mungu ana nguvu. Nashika hii kamba hapa wote mpaka mwisho mnapitiwa na nguvu za Mungu. Haya, niko hapa pa. Baba, katika jina la Yesu, nguvu yako itembee. Watu wote wanadondoka. Basi najiona nina upako, najiona nina haina maana gani sasa? Nimekosa nini? Biashara bila hekima haiendi popote. Ndoa bila hekima, divorce, talaka iko hapo mbele. Kwa sababu kuna kosa moja mwanamke atafanya, mwanaume atafanya. Kwa sababu ya kukosa hekima mnaachana. Kwa hiyo watoto ambao wangetakiwa wazaliwe, pengine kulikuwa na mbunge, rais, mwanasheria, anakosekana kwa sababu ya ujinga wa mtu huyu au wawili waliokosa nini? Hekima. Si kama mnaelewa vizuri? Hebu kila mtu ajiangalie. Haya, umejiangalia, umejiona eh? Umejiona eh? Hajaambie mimi Dennis. Jiambie mimi Dennis. Sikupaswa kuwa hivi. Ila ukosefu wa hekima umenifanya niwe hivi. Kumbe leo nikikupata hekima, maisha yangu yamebadilika. Mungu, unikirimie hekima yako. Amen.